Ninakusalimu na salamu za upendo wa Kristo Yesu popote pale ulipo mpendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni mzima, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi hii na ili nikaweze kukuletea ujumbe wa neno la Bwana ambao unasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Sijui ni vita vipi ambavyo unavipigana siku hii ya leo. Sijui ni kipindi kipi ambacho unakipitia wakati huu, lakini Bwana amenituma katika jina la Yesu katika maisha yako wakati huu na majira haya, ili nikaweze kukunenea na ili nikaweze kukuletea neno la Bwana wakati mpendwa, kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo nataka nikaweze kukunenea na nikanene maisha yako, nikutie moyo kupitia neno la Bwana, nikaweze kuinua roho yako, nikaweze kuinua mawazo na imani yako, nikwambia kwamba vita si vyako, vita ni vya Bwana. Katika changamoto yote ile ambayo ungekuwa ukipitia, katika hali yote ile ambayo ungekuwa ukipitia, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Neno katika kile kitabu cha Zaburi ya 20 na mstari wa 7 inasema kwamba hawa wanataja magari ya vita, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Hawa wanataja magari na hawa farasi. Oh, haleluya! Hawa wanataja magari, gari shaita mahinya mao, wanataja magari na hawa wanataja farasi. Lakini sisi wana wa Mungu, sisi ambao tumeitwa, ambao tumefanyika wana wa Mungu, sisi tunalitaja jina la Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo hilo jina la Mungu wetu, hilo jina ndilo nimekuja kukuletea wakati huu. Sijui umeinama roho kiwango gani, sijui umekata tamaa kiwango gani, lakini nataka nikanenee moyo wako na maisha yako wakati huu popote pale ulipo, nikwambia kwamba mpendwa, vita usivipigane, kwa sababu vita ni vya Bwana. Yule Mungu ambaye alimpigania Musa wakati alipokuwa na wana wa Israeli, wakafika pale katika bahari ya Shamu na kukakosa njia, na Bwana akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wasiogope, waambie wasimame imara ili wakaweze kuona wokovu wangu, kwa sababu nitawapigania. Huyo Jehova ambaye alikuwa na Musa, hata siku hii ya leo anapigania watoto wake vita vyao. Hata hii siku hii ya leo anatenda kazi kwa wale ambao wanamwaminia katika maisha yao kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo nataka tukaweze kuangalia neno katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Nitasoma kwa kirefu ili ukaweze kuelewa rika na maganda. Nataka nikaweze kusoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na nitaanza mstari wa kwanza nienende mpaka mstari nafikiri wa 20 ama 21. Utaniwia radhi, lakini nataka ukaupate ujumbe huu ya kwamba vita si vyako. Rudia, vita si vyako, vita si vyangu, vita ni vya Jehova Mungu wa mbinguni. Oh, haleluya. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Hawa ni watu ambao wamejipanga kuja kupigana na mfalme Yehoshafati. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Hawa ni watu wamekuja wakaletea Jehoshafati ripoti ya kwamba kuna watu wanakuja, jamii kubwa wanaotoka Shamu, toka ng'ambo ile ya bahari, ili waje wakapigane pamoja na wewe. Yehoshafati akaogopa, akuelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Hii ni siri moja ya kupigana vita. Huyu mtu wa Mungu alijua siri ya kupigana vita, na hakuenenda katika mawazo ya mwili, na hakuenenda katika mawazo ya kibinadamu, Lakini alitaka sana akaweze kujua vile ambavyo anahitajika kupigana hivi vita. Na kwa hiyo ile kitu, ingawa ameletewa ripoti ambayo ilikuwa ni ya kuvunja moyo, ingawa alikuwa analetewa ripoti ambayo haikuwa nzuri sana, lakini alitaka kitu cha kwanza kwenda mbele za Bwana ili akatafuta direction ya vile ambavyo atakavyofanya. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo akakusanya watu wote wa Yuda, akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja wakamtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si ni wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakikuja mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kutuokoa. Katika nyumba ya Bwana, huko ndiko kuna ukombozi. Katika nyumba ya Bwana. Unajua, saa ingine unasomaga Biblia inakuwa tamu. Hili neno limenibariki na hili neno limejenga moyo wangu sana, na ndio maana yake nikakuletea ujumbe huu siku hii ya leo ili ukakuinue. Watu hawa wameenda mbele za Bwana katika madhabahu ya Mungu, wakainua vinywa vyao wakasema ya kwamba nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema yakikuja mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kutuokoa. Mtu wa Mungu, shida inapokupata unaendaga wapi? Unaendaga kuomba ushauri wa shida yako kwa nani? Unaendaga kuitisha mashauri kwa shida yako wapi? Hawa walijua anayeweza kutatua matatizo haya ni Mungu wao. Na kwa hiyo, na sasa tazama wana wa Amoni, tuko mstari wa 10, na Moabi na mlima Seiri, ambao hawakuacha Israeli waingia katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturidhisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Oh my goodness. Wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Huyu ni mtu ambaye yuko na confident na Mungu wake. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Jamii yote ya Yuda wakasimama mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndipo Hazaeli, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Matania, Mlawi wa wana wa Asafu, akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Roho wa Bwana akaja pale walipokusanyika na akajilia huyu mtu ambaye anaitwa Yahazieli mwana wa Zekaria.
Roho wa Bwana alipokuja juu yake alimwambia nini? Hii ndio nataka ushike. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali vita ni vya Mungu. Asifiwe Mungu wa mbinguni. Vita si vyenu, ni vita ni vya Mungu wa mbinguni. Vita si vyenu, bali vita ni vya Mungu wa mbinguni. Sijui ni vita gani unapigana, lakini leo Bwana amenituma na neno hili nikwambie ya kwamba vita si vyako, mtu wa Mungu, vita ni vya Mungu. Kesho shukeni juu yao. Tuko 16. Tazameni wanakwea na kupandia sisi, nanyi mtawapata penye misho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Sauti ya Mungu inasema. Nabii sasa anatoa unabii. Hamtahitaji. Na ni muhimu sana kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu hata wakati mko katika ibada, kwa sababu mtajua direction ya vile Mungu anavyotaka muenende. Mtajua jinsi ya kupigana vita. Ora karabia. Hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Mtu wa Mungu, Bwana yu pamoja nawe katika vita vyovyote ambavyo ungekuwa ukipigana siku hii ya leo. Sijui ni hali gani ambayo unaipitia, sijui ni kipindi kipi ambacho uko kwa wakati huu, lakini sauti ya Bwana inasema kwamba vita si vyako. Unaweza kuwa uko kitandani, wewe ni mgonjwa. Nataka nikutangazie kutoka katika madhabahu haya, nikwambia kwamba vita si vyako. Ugonjwa huo si wa kukumaliza, ila tu ni Mungu akaweze kupewa utukufu kwa jina la Yesu. Kama Mungu hakuwaponya watu, hatungelikuwa tunasoma ya kwamba aliwaponya. Hatungekuwa tuko na uhakika ya kwamba anaponya. Kwa sababu hiyo inahitaji ukamwamini Mungu katika hilo changamoto ya kwamba atakutoa ili akaweze kujipatia sifa na utukufu kwa ajili ya jina lake. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Na Walawi wa wana wa Wakohathi na wa wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakasimama. Sauti ya Bwana imekuja ya kuwatia moyo, ya kuwaambia vita si vyenu, vita ni vyangu, mimi ndiye nitakayopigania. Wakasimama. Unajua wimbo ni silaha. Wakaamuka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika; waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika; waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kulitii neno la nabii. Nabii anaponena na maisha yako, lisikie neno la Bwana na ukaliheshimu, kwa sababu litakusaidia wewe kufanikiwa katika ile hali ambayo uko nayo. Kupitia neno la kinywa cha mtumishi wa Mungu utapata ukombozi kwa jina la Yesu. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni maji yako ina. Wameanza kumsifu Jehova, wameanza kumwimbia Bwana. Watu hawa wamejua siri ya kwamba vita vingine vinahitajika ukainue kinywa chako, ya kwamba vita zingine zinahitaji ukainue sauti yako na ukamsifu Bwana. Vita zingine, mtu wa Mungu, zinahitaji ukainue. Si wakati wa kukaa pale na kusinzia, si wakati wa kukaa pale na kuomboleza, si wakati wa kukaa pale na kuuliza maswali na kuomba msaada mahali hawezi ukapatikana. Vita vingine vinahitajika ukainue sauti yako mbele za Bwana, ukamuinue Bwana mtakatifu wa Ibrahimu. O Yehoshafati akawaongoza watu, Akaongoza watu na wimbo, akawaongoza watu, akawaongoza watu wa Yuda na Yerusalemu, akawaongoza na wimbo kumsifu katika uzuri wa utakatifu wake, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana. Yehoshafati mfalme wa Yuda akawaongoza watu wote mbele za Bwana katika hali ya kumsifu Mungu. Wakaenda wakimwimbia Bwana, wakaenda na wimbo ukiwa vinywani mwao wa kumshukuru Mungu ya kwamba Bwana ni asante kwa sababu vita ni vyako. Bwana ni asante kwa sababu vita utapigana. Bwana ni asante kwa sababu utatupigania vita. Wakaenda mbele za Bwana katika hali ya kumwimbia. Ori makande ora kana maganda. Nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabi na wa milima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Walipoanza kuimba, mtu wa Mungu, wimbo ni silaha. Wimbo ni silaha. Unapomwimbia Mungu katika hilo changamoto, kuna vitu vinabadilika katika ulimwengu wa rohoni. Unapomsifu Mungu katika hiyo changamoto, unapomsifu Mungu na kumwambia ushukuriwe Mungu kwa sababu wewe ni mtakatifu, ushukuriwe Mungu kwa sababu fadhili zako ni za milele, ushukuriwe Mungu wewe upiganie watu wako vita. Unapomwabudu Bwana, unapoenda mbele za Bwana katika hali ya kumwabudu na katika hali ya kumsifu, katika hiyo changamoto, katika hayo maombolezo, katika kuugua kwa moyo wako, katika maisha yako kusoroteka, unapoenda mbele za Bwana katika hali ya kumwabudu na katika hali ya kumsifu, mtu wa Mungu, wimbo ni silaha. Kuna vitu vinabadilika katika ulimwengu wa rohoni, kuna vitu vinaenda vinabadilika, kuna vitu vina change, kuna vitu vichenjaga katika ulimwengu wa rohoni, kuna vitu vinabadilika unapoenda mbele za Bwana katika hali ya kumwabudu, katika hali ya kumsifu, kuna vitu vinabadilika katika ulimwengu wa rohoni, na Bwana anachukua ushukani katika vita vyako. Bwana anachukua ushukani ili akupiganie kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, walitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka. Wacha nisome mahali pengine. Walipofika walipata wale watu wameuana wao. Walianza kuimba, kukawa na vitu ambavyo vilibadilika. Walianza kusifu Bwana, kukawa na vitu vinakorogeka pande ile. Walianza kumsifu Mungu, Yehoshafati akiwa anawaongoza kule katika kule kwa ile jeshi, wakaanza kukorogana wao. Wimbo ni silaha. Daudi alikuwa anachukua kinanda chake anaimba wakati wa Sauli. Sauli mapepo yanatulia. Wimbo ni silaha. Sauli alikuwa anatulizwa na Daudi kwa kinanda chake. Mtu wa Mungu, siri ya kupigana vita ni kumsifu Mungu wakati unapitia katika kipindi. Unapoinua sauti yako mbele za Bwana na kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu hata katika hii hali ninajua sitomalizika. Ni silaha tosha ya kumwambia Bwana, sasa inuka ukanipiganie. Mtu wa Mungu, vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Ujumbe huo ndio Bwana alikuwa amenipatia. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya neno hili, kwa sababu limenifanya nikaweze kumuelewa Mungu katika njia zingine, ya kwamba si lazima uchukue bunduki, si lazima uchukue silaha ili ukapigane vita. Wimbo tu unaposimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana, Jehova unastahili kuabudiwa, Jehova unastahili kuinuliwa, Jehova unastahili kupewa utukufu. Mungu akiwa mahali pake patakatifu, kuna vitu vinabadilika katika ulimwengu wa rohoni, na Bwana anainuka, anachukua silaha zake, anachukua mkuki na ngao, na yeye anakupigania. Maadui wanaanguka upande ule 10,000 na wengine wanaanguka huku 10,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejua siri. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Kwa hivyo Bwana akubariki. Ninakupenda. Barikiwa na ujumbe huu, na ukibarikiwa usisahau kusubscribe. Nisaidie kuihubiri hii injili katika hali ya kushare neno hili la Bwana. Ukishare tu umenisaidia Kuihubiri injili ya Kristo. Ukishare na watu wawili watano, utakuwa umenisaidia pakubwa kufikia yule mtu ambaye ni rafiki yako na mimi simjui. Ninakupenda na upendo wa Kristo na ninakuombea. Na maombi yangu ni kwamba hivyo vita ambavyo unavyopigana, rest your case, rest your case, rest your case. Anaitwa Jehova Mungu wa majeshi. Hakuna vita ambavyo amewahi shindwa. Bwana akubariki.